Sisi Bwana unazidi kuwa pamoja nasi, umezidi kutuweka Yehova katika neno lako. Tuna sababu ya kuinua jina lako, tuna sababu ya kuabudu jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye ushindi. Vita vyote vinapokuja, tunapoita jina lako Yesu, unatupa ushindi. Ndipo usiku wa leo tunasema asante, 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 tunasema asante. Upewa sifa Bwana, upewa sifa Mkombozi, upewa sifa Yesu. Gharama kubwa uliolipa msalabani, ulitusiwa Jehova kwa ajili ya dhambi zetu, ulitemewa mate Jehova kwa ajili yetu, ulibaki utupu Jehova kwa ajili yetu. Ndipo tunakutambua Yesu, wewe ni jemadari, wewe ni kamanda wa vita, wewe ni kimbilio letu, msaada wa karibu, chipinga balozi, lubwebo lwa mikondo, bukole bujaja bukwabo, wakutuma kule waya. Ninakupa majina ya utukufu kwa sababu wewe ni mwamba, kwa sababu wewe ni kimbilio, kwa sababu wewe ni tegemeo. Yesu, Yesu, unabaki kuitwa Mungu, haulinganishi Jehova. Kiti yako ya enzi, wazee 24 na malaika wanakuabudu, wanasema mtakatifu, wanasema mtakatifu, na sisi kanisa tunasema wewe ni mtakatifu. Asante Yesu, asante Jehova, asante Mungu wako. Utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako. Asante Jehova, asante Mungu wako. Ninakushukuru usiku wa leo, zidi kuwa nasi, utuwezeshe, utupiganie tunapokuita, tunapokuomba. Yesu kuwa pamoja nasi, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu shangwe na vigelegele, pigia waimbaji makofi mazuri, chapia Yesu shangwe na vigelegele, pigia Yesu makofi ya ushindi.
Amen, amen, amen.
Shangilia Yesu. Ninataka nione shangwe na makofi kwa jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Ninataka nipate vigelegele. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Amen. Chukua nafasi yako. Mumevinya kabisa, mumevinya mic yote, haitoki, haitoki hata kidogo. Okay. Salimie jirani wako, umwambie karibu, mwambie Yesu wetu anaweza. Mwambie tena anajibu maombi yako. Mwambie tena yeye ni mwaminifu. Usiku wa leo yu mali hapa. Mwambie tena yu mali hapa, anatenda, anajibu. Amen. Ninamshukuru Mungu tena kwa neema yake, kwa kutuwezesha jioni usiku huu tukutane kwa madhabahu haya. Ninataka nikuambie mpendwa, kulala kuamka si zoezi. Unapolala na ukiamuka, bora kumshukuru Mungu. Hata kama hauko na milioni, hata kama hauna ndoa, hata kama hauna watoto, lakini inatakiwa ujue kwamba Mungu anaweza. Amen. Amen. Ujue kwamba Mungu yuko. Unajua kwa nini wakati mwingine ninajisahau? Ninapenda kumtumikia Mungu. Amen. Nimekaa na watu wa pesa mingi, na hawa watu wamekufa, wengine kwa accident, wengine kwa magonjwa, wengine walipopoteza mali zao wakakuwa na stress, wengine sasa hivi hawaongei kwa sababu pesa zimeisha. Lakini wewe na mimi tunaweza kuwa tumepitia, lakini huyu Mungu ametulinda. Unaweza kuwa umepitia.
Maisha ambayo ukianza kuambia watu machozi inatiririka, lakini Mungu bado hajakuacha. Unaweza kuwa umepoteza watu wa karibu, lakini Mungu bado ako na wewe. Unaweza kuwa umegonjeka miaka, unaweza kuwa umegonjeka miezi, lakini kuna wengine wamegonjeka siku moja mbili na wamekufa. Ile ugonjwa wewe ulikuwa nayo, lakini Mungu amekulinda. Si kwamba wewe ni mtakatifu, si kwamba wewe ni mjanja sana. Amen. Kwa hiyo uone kwamba kama imepata mwingine na wewe itakupata pia kwa wakati wako, lakini ripoti gani utayoleta huko unakoenda? Amen. Amen. Nilikuwa na tafakari mchana wa leo nilipokuwa nasoma miandiko, nikaona watu wengi tunapenda sana kubadilisha makanisa, lakini sisi hatubadiliki. Tunazidi sana kubadilisha wachungaji, lakini sisi hatubadiliki. Kinachofanya mtu ni kutambua kazi Yesu amefanya kwa maisha yako. Ukitambua kazi Yesu amefanya kwa maisha yako, utabadilika peke yako. Lakini japo hujatambua kazi Yesu amefanya kwa maisha yako, hawezi kubadilika. Hawezi, kwa sababu haujamtambua. Ukimtambua ndipo utaitwa mwana. Unatambua wachungaji kabisa. Ndio kwa maana tunapokuwa kanisani, unatoa chekumi, tunaandika jina lako, tunakupa receipt, tunasema huyu ni mwaminifu, huyu ni mtiifu, kwa sababu jina lake kila wakati anatoa. Lakini jiulize swali, kile unachotoa ni kamili, ni halali? Basi mbingu, Mungu pia amekujua, amekutambua, kwa sababu mchungaji wako atabaki, kanisa lako litabaki. Lakini ukifika huko mbinguni, Mungu amekujua. Kama anakujua, usifikirie yale unaopitia, usijute kwa yale unaopitia. Zidi kumwamini, kwa sababu yeye ako zaidi ya yote. Yeye ako zaidi ya magonjwa, yeye ako zaidi ya kukataliwa, yeye ako zaidi ya aibu, yeye ako zaidi ya umaskini, ako zaidi ya kila kitu. Penda Yesu, muamini Yesu, mtumikie Yesu. Ya dunia ni ya muda mfupi. Angalia watoto uliokuwa nao 2020, uone leo miaka 5, uone kuna utofauti. Lakini weka miaka ingine 5, watakuwaje na wewe utakuwaje? Sasa angalia maisha yako ya kiroho. 20 ulikuwa viwango gani kiroho? Sasa leo ni 2020 25. Wewe niambie viwango gani wiko? Ni miaka 5 mbele utakuwa vipi? Ama hiyo hali unayo, ama unabadilika? Ukibadilika na Mungu atakubadilisha. Nipe meno vizuri. Ukibadilika na Mungu anakubadilisha. Ukibadilika na Mungu anakubadilisha. Kile unachotafuta kwa njia ya kung'ang'ana atakupa kwa njia si ya kung'ang'ana. Amen. Ambia jirani wako neema. Tunamaliza mwaka huu na neema. Mwambie tena neema. Mwambie tena neema. Nina uhakika nitakuzungumzia tena siku ya leo kwa ajili ya neema. Media inatakiwa unafanya vitu special, sawa? Kati ya mahubiri inatakiwa unaikata mahubiri isichanganye na vitu vingine. Tunazungumzia kuhusu neema.